Hii ni Swahili Recap na leo tuko na miongoni mwa tamthilia bomba sana kwa mwaka 2024, mzigo unaofahamika kwa jina la Kingdom of the Planet of Apes. Kumbuka chuma imetoka mwaka 2024 afu inapigwa recap kutoka SC Production. Sasa ni dakika chache tu ambazo zitakufanya uelewe mzigo kwa kina. Chuma inaanza inaonyesha vijana watatu wakiingia katika eneo la pori na lengo lao kubwa sana ilikuwa ni kuhakikisha wanafanya shughuli ya uwindaji, lakini walijikuta wanaingia katika eneo moja katika kiota kikubwa sana cha mnyama ambaye anafahamika kwa jina la Eagle. Na baada ya kubeba tu mayai ya Eagle, kizaazaa kilikuwa kikubwa sana, hali ambayo ilipelekea maisha ya Noah kuwa hatarini, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri, mkali aliweza kupona. Hivyo awamba watatu wanaonekana wanaifunga safari kuhitaji kurejea kijijini, lakini kabla hajafanikiwa kufika kijijini, wanakutana na vazi moja katika eneo moja hivi. Baada ya kujadiliana, wanaona ni vema wakilibeba ili vazi na kulipeleka katika kijiji chao, kwani wanaweza kupatia majibu juu ya kile ambacho kipo katika hili vazi. Basi moja kwa moja wakali baada ya kufika katika eneo la kijiji, waliweza kuwasilisha lile vazi na kuhakikisha wanataka kujua ni nini ambacho kimetokea. Basi unaambiwa ilikuwa ni siku ya pili ambapo mkali aliitwa na mshua wake, yani faza wake, katika eneo moja na kuambiwa kwamba huyu Eagle ndo ishara ya utawala katika eneo hili. Ina maana kama Eagle ataweza kumkubali yeye, yeye ndo the next king ambaye anafuatia katika himaya hii hapa ya Watumbili. Sasa mkali alijaribu kuangalia kuna kule, lakini anaona mambo yanazidi kuwa magumu, kwani Eagle anazidi kumkataa. Lakini mzee amwambia asiwe na wasiwasi, wakati utakapofika, kama bahati itakuwa ni kwa upande wake, yeye anaweza akachaguliwa. Dogo alichoona ni kuhakikisha anampatia mzee lile vazi ambalo walikuwa wameliokota katika yale maeneo. Sasa unaambiwa ule usiku ambapo ulifika, ina maana ilikuwa ndo kizaazaa zaidi, kwani kuna watu ambao waliingia katika eneo hili na kuhitaji kusambaza kila kitu katika maisha yao. Na huyo mkali ambaye aliingia hapa anafahamika kwa jina la Caesar, ambaye ndo anajiita the last king of the king wa Apex, yaani yeye ndo mfalme wa hawa Apex wote, yani tumbili wote katika ile eneo, na anahitaji kuconquer the world. Basi mwanaume aliweza kufanya fujo nyingi sana katika eneo la kina Noah, ikiwemo kuhakikisha anamteka babake Noah na kumtupa mkali Noah katika eneo moja ambalo linaonekana lilikuwa lina moto mkali zaidi, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri, mkali Noah aliweza kupona. Na Noah tu baada ya kusalimika katika lile tukio, alichoamini ni kwamba ana haki ya kwenda kulipa kisasi na kuhakikisha anaokoa wazazi wake na ndugu wake wote ambao wamechukuliwa na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Caesar. Bwana, hii ni miongoni mwa burudani kali sana kwa mwaka 2024. Kama hujapata bahati ya kuiona, wefanya kugonga hiyo link afu kucheck kwenye hizo namba tukusogezee mzigo wa chap kwa haraka. Here we go. Ciao. Hebu tusonge mbele na stori yetu sasa. Nzuri sana kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Noah, aliweza kusalimika kwenye kile kizaazaa ambacho kilikuwa kimesababishwa na Caesar. Hivyo moja kwa moja mkali Noah anaanza safari yake ya kwenda kutaka kulipa kisasi kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Caesar, akiwa anaamini ameshamteka babake na ameshawateka watu wengine ambao wanatokea katika kijiji chao. Basi kama nilivyokuambia, miongoni mwa chuma kali sana kwa mwaka 2024 ambalo hautakiwi kulikosa kabisa, alafu limepigwa kijanja kutoka GC Production, jumba la burudani na yuto Faru D Faru DJ, hili hapa. Hasa story inaendelea bwana. Unaambiwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Noah katika zile moja na mbili ajikuta ameingia katika mtego wa mzee mmoja. Huyu mzee anafahamika kwa jina la Babu Laka. Yaani Laka ni mzee ambaye ameishi miaka mingi sana na ana historia kubwa sana ya maisha ya hawa tumbili. Unaambiwa mzee ambaye anafahamika kwa jina la Loka aliweza kumchukua mkali Noah na kumpeleka ile eneo ambalo lina maisha ya binadamu, lakini unaambiwa kizaazaa kiligeuka tena, kwani mkali Caesar alivyoweza kufika pale aliiwasha ngoma na kuirudisha nyuma, yani kwanza upya kitu kikawa peru. Lakini mkali Noah alipambana sana kuhakikisha anamsaidia dada mmoja ambaye anaonekana ni binadamu, lakini alikuwa ameshapewa maelezo na mzee ambaye anafahamika kwa jina la Laka kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawa na msaada mkubwa sana. E bwana, kumbuka nimekwambia miongoni mwa zile kazi bomba sana kwa mwaka 2024 isiyo ya Lakini waambiwa pamoja na fujo zote, figisu zote, wakali walikwama, walijikuta wameshakuwa mateka kwa huyo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Caesar. Na unaambia baada ya kufika katika eneo ambalo alikuwa anakaa mkali Caesar, walikutana na kitu cha ajabu sana. Caesar ni mtu ambaye anahangaikaga miaka mingi sana kuhakikisha anafungua katika eneo moja la siri, na amekuwa akimtumia mtu mmoja ambaye ni mateka mara kwa mara anafeli. Lakini bidada akishirikiana na mkali ambaye anafahamika Noah waliweza kubaini na kuweza kuingia katika ile eneo la siri na kujua ni nini ambacho kimejificha mule. Sasa unaambia baada ya kugundua tu nini ambacho kipo kule, moja kwa moja mzee Caesar baada ya kushtukia mchezo aliweza kuingia katika eneo hilo na kuanza kupambana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Noah. Basi unaambia kutokana na kiwango kikubwa sana cha maji ambacho kilikuwa katika lile eneo kiliweza kupelekea kifo cha mkali ambaye anafahamika kwa jina la Caesar. Dia dada mmoja ambaye anaonekana ni binadamu lakini alikuwa ameshapewa maelezo na mzee ambaye anafahamika kwa jina la Laka kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawa na msaada mkubwa sana. E bwana, kumbuka nimekwambia miongoni mwa zile kazi bomba sana kwa mwaka 2024 isiyo ya lakini waambiwa pamoja na fujo zote, figisu zote, wakali walikwama, walijikuta wameshakuwa mateka kwa huyo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Caesar. Na unaambia baada ya kufika katika eneo ambalo alikuwa anakaa mkali Caesar, walikutana na kitu cha ajabu sana. Caesar ni mtu ambaye anahangaikaga miaka mingi sana kuhakikisha anafungua katika eneo moja la siri, na amekuwa akimtumia mtu mmoja ambaye ni mateka mara kwa mara anafeli. Lakini bidada akishirikiana na mkali ambaye anafahamika Noah waliweza kubaini na kuweza kuingia katika ile eneo la siri na kujua ni nini ambacho kimejificha mule. Sasa unaambia baada ya kugundua tu nini ambacho kipo kule, moja kwa moja mzee Caesar baada nini ambacho kipo kule, moja kwa moja mzee Caesar baada ya kushtukia mchezo aliweza kuingia katika eneo hilo na kuanza kupambana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Noah. Basi unaambia kutokana na kiwango kikubwa sana cha maji ambacho kilikuwa katika lile eneo kiliweza kupelekea kifo cha mkali ambaye anafahamika kwa jina la Caesar. Hasa huku moja ilikuwa kai, mbili ilikuwa kai, tatu ilikuwa kai kwa mtoto ambaye ni wa yule bwana anafahamika kwa jina la Caesar. Yeye alichoamua ni kuhakikisha anamwadhibu Noah na kumwambia wewe huwezi ukawa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakaongoza ufalme wetu. Lakini mkali Noah alimwambia basi mimi naamini katika ishara tu ambazo zinaniashiria mimi kuwa ndo the last kingdom wa planet ya Apex. Basi unaambia Noah aliweza kupiga mlio mmoja, alafu hapo alishuka ndege fulani ambao ni jamii ya Eagle, waliweza kumshambulia bwana mdogo na kuhakikisha wanampoteza kabisa. Maisha badilika, Noah akiwa anaishi maisha yake, na alimwomba sana bibi yule aweze kwenda mbali sana na ufalme wao, kwani yeye sio mtu ambaye anatokea kwenye jamii yao, ili aweze akaishi maisha ya furaha kule ambako anatokea yeye. Lakini bibi pamoja na kwenda kule, aliona hana sababu ya kwenda kuishi maisha ya kibinadamu, kwa sababu maisha yake yote yalikuwa katika eneo la pori. Basi anaamua kurejea, na hiyo ndo sehemu ya mwisho kabisa ya mzigo moja mkali sana unafahamika kwa jina la Kingdom of the Planet of Apex, ikiwa inapigwa kutoka GC Production na The Chosen wao. Say chao. Wow.